Wiki ya tano na ndiyo siku ya majibu na siku ya kutoa vipimo vya DNA test. Mwanasheria anawakumbusha makubaliano waliyokubaliana na rasmi anaanza kufungua makaratasi. Majibu ya DNA huwaga yanakuwa mara tatu, yani awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu. Awamu ya kwanza, mwanasheria anasema majibu ya DNA test yametoka, yanasema katika awamu ya kwanza ujauzito ni wa Mr. Dave. Ikampiga kichwani hii Terry, lakini Dave ikawa ni furaha, anawaza hayo majibu mawili yatakuwa vipi, na mtoto wa kike pia akatabasamu pamoja na dada yake. Majibu ya pili yanatoka, vipimo vinasema pia ujauzito ni wa Mr. Dave. Hey, furaha inazidi kuongezeka. Terry aamini, inawezekanaje hii? Majibu ya tatu na ya mwisho yanatoka kuhakikisha kwamba vipimo vinasema ujauzito ni wa Mr. Dave. Oh, ilikuwa ni furaha sana. Dave akamvuta.